Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Kurudisha hapo blaza, lakini katika ongea yako yote hapo blaza, nimekunukuu katika mazungumzo yako yote ambayo unazungumza sana kwamba Wabongo hatuna umoja. Hebu tuzungumze kupitia hili tu ambalo Diamond amelionyesha hapa, tupime umoja wetu uko vipi. Tunaamini hatuwezi kubeza uwezo wa Chris Brown, ni msanii mkubwa, tunasema universal artist, ni msanii wa kimataifa yule, hatuwezi kubeza hilo hapo. Wapo wasanii wengine ambao wameappreciate kitu ambacho Diamond amesogea hadi mziki wake kusikilizwa tu na msanii wa Marekani, ni hatua fulani wamepost kwenye mitandao ya kijamii, tunaamini kwamba ni love na support. Mbona blaza yetu hujapost? Sasa umoja wako unahubiria vipi
Kuposti nini?
hiyo clip ya Chris Brown akicheza ngoma ya Diamond? Kuposti blaza, na mtandaoni nimerudi
Ya Mambas 24 TV kwenye TikTok na Instagram. Asijaposti kwa sababu mposti mtu anayekuposti. Mimi ni msema ukweli tu. Mimi
kuonekana mtandaoni muda mrefu.
sikuonekana mtandaoni muda mrefu kwa sababu wasanii wa Tanzania, ndio maana mimi sipendagi kuomba msaada kwa wasanii wa Tanzania kwa sababu ni jealous people. Ndio maana hatuwezi kumove. Uchawi, chuki, wivu na roho mbaya. Msanii anaweza akapoteza Instagram yake sasa hivi akafungua nyingine, wasanii wote wakakukaushia. Hata ukiwaambia jamani mniposti na Instagram mpya, yani ni shida. Yani wanaonaga followers kama utajiri. Ushanielewa? So na ndio maana kama mimi nimefungua Mambas 24 TV ni msanii mwenzao. Kuna msanii gani Tanzania katumia Instagram yake kuposti wa Tanzania? Brother Konki Master amefungua TV Mambas 24 TV, mfollow kwenye Instagram na posti. Na ndio maana TikTok Mambas 24 TV na posti mwenyewe na watu wanajaa, YouTube watu wanajaa, Instagram wanajaa. Mimi mwenyewe sasa mimi nikuposti kwa lipi? Mimi wakati Instagram yangu ya kipindi kile iko hot konki, nilikuwa nikiona wimbo kabisa wa msanii hivi. Nishawahi kuposti wimbo wa Linex na Lady Jaydee bila kuongea nao, nikachukua kipande nikaposti. Yaani nilikuwa na ile tabia, yani kusupport, kushow love. Hey, Instagram yangu ilivyokuja kuchukuliwa, nikafungua nyingine. Hakuna msanii alishawahi kuposti bwana Dudu Baya na Instagram mpya. Hata niliowaomba walikula buyu. Mpaka Wasafi wenyewe hakuna alishawahi kuposti kwamba na Instagram mpya. Ushanielewa? Baada ya pale nikajifunza kitu, shanielewa?
Ni mwanao lakini
Shana, kumbe ni hivi, haina noma. Wao wakitoa nyimbo, nilikuwa nachukua nyimbo ya Harmonize kipindi huko Wasafi na posti, ya Rayvanny na posti bila kuniomba. Kumbe na show love sehemu yenye chuki. Kwa hiyo nikajua kumbe ndio maana ushaambiwa upendo malipo yake ni maumivu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi ndio maana toka nimeumwa 2021 umeshasikia nimemwomba msaada wote msanii?
hakuna.
Ushaona nimeenda kwenye vyombo vya habari naomba msaada? Hakuna. Sina shobo na hivyo vitu, nimepambana mwenyewe. Alafu nimeanzisha TV yangu. Sijataka kumwambia msanii nipostie, sijui nini nipostie. Sijataka. Kwa nini? Mimi kwanza najiamini ni tajiri wa content. Pili nina mashabiki dunia nzima, kaskazini, kusini. Na ndio maana sasa hivi YouTube yangu ni kwa moto, watu kibao. TikTok sasa hivi na wiki mbili inaenda watu 7,000.
Wewe blaza hujampost Diamond alivyopostiwa na Chris Brown kwa sababu naye hajakupost.
Yes, ni post na mimi nitakupost. We live your life man.
Sema blaza, unaonekana wewe na mdogo wako Harmonize lenu moja, kwa sababu naye Harmonize alienda pale Clouds akaulizwa vipi, kakako wa zamani ngoma yake imepostiwa na Chris Brown, unaoneje? Jamani akajua kwamba ata appreciate, lakini akasema kwamba ni kitu cha kawaida tu kwa sababu wanasikilizaga muziki yetu na yenyewe ni shabiki. Hiyo unaizungumziaje blaza?
Hayo ni mawazo ya Harmonize. Mimi nimezungumza kwamba kupostiwa na msanii au kuicheza nyimbo yake ni jambo la kawaida. Tusilifanye vyombo vyetu vya habari kufanya kama ndio mafanikio. Tujiulize, wa Nigeria imekuwaje wakafanikiwa mpaka wasanii wa Marekani wanaomba wao kuimba na wa Nigeria? Wasanii wa Marekani wanaomba kuimba na wasanii wa South Africa. Sasa na sisi ifikie hatua tusiwatafute wao, watutafute sisi. Na wao kututafuta sisi ni ile kuwa na mziki wetu.
Tulikuwa tunaenda vizuri kwenye tuzo za kimataifa, sasa hivi hakuna wasanii wa Bongo Flava kwenye tuzo za kimataifa kwa sababu tunaiga mziki ambao sio wetu. So tunahitaji kuwa na mziki wetu. Tukishaiteka Afrika nzima, tukawa kwamba huu ni mziki pendwa wa Afrika, naamini iwe Ulaya iwe Marekani, watakuja kutuomba kolabo na sisi tutakuwa na uwezo wa kwenda kupiga show, sio kwenye vijiukumbi, kupiga show kwenye mauwanja kama wanavyofanya wakina Burna Boy, wakina Wizkid. We can. Sisi we are not African, we are Africa, we are African. Yeah.
Sema design fulani wasanii wa Bongo nyinyi hamna ushirikiano brother, kwa sababu umeshindwa hata mwenyewe kukunjua moyo kwamba kumposti mdogo wako umeshindwa, umesema mpaka naye aniposti. Sasa unadhani brother tutanyanyuka vipi kama ushirikiano kama huo hatuna?
Unajua dogo, unaongea na mimi, sijui kama una kumbukumbu ya Dudu Baya Foundation, baadaye nikaibadilisha ikaitwa Daskendo. Nilikuwa na love sana na wasanii. Sisi wasanii wa zamani tulikuwa tuna lebo au tuna makundi. East Coast Team GK, mimi Daskendo, Posa J, Choka Mbaya Unit, sawa, huku akina Sugu, akina Saigon, Doraso Diplomats, Kwanza Unit, TMK wanaume. Tulikuwa na zile lebo, yani makundi, majina. Tunabebana, mtu anatoka Iringa, Tanga, anafikia kwangu mimi, anakula asubuhi, mchana na usiku, mavazi ili apendeze, akae kisanii, bila kusaini mkataba kwamba ikiingia milioni chukua kadhaa mimi kadhaa. Yani tulikuwa tunafanya for love, tuwe wengi kwenye game yetu, kwa sababu mziki unahitaji wasanii wengi. Hatukuwa na wivu, ndio maana tuliishi kwa love. So nimefanya huo upendo. Leo hii msanii gani unamsikia kwenye radio hata anasema mimi mpaka nimefika hapa ni Dudu Baya? Namshukuru brother Dudu Baya, hakuna. Shanaelewa vizuri. So ukishakutana na watu wa hivyo ukatenda wema sana, alafu hakuna shukrani, ulikuwa na moyo mweupe. Mwanadamu anaweza akafanya moyo wako ukawa mwekundu, na ndio maana mimi moyo wangu ni mwekundu. Ni bora pesa yangu sasa hivi nipeleke kwa watoto yatima kuliko msanii anayeimba muziki. Blaza naimba, blaza naimba, naambiaga toka zako, nenda huko kwenye lebo, nenda huko Wasafi, nenda kwa Said Fella, nenda kwa Babu Tale, kwa Salamu huko, nenda huko.
Nenda Kings Record.
Nenda kwa Alikiba huko Kings Music, sio hapa. Mimi nishafunga zoezi hilo. Ndio maana Mambas Entertainment ilikuwa ya kupromote wasanii, lakini sasa hivi imebaki kwenye kuandaa matamasha. Na ndio maana mimi Dar es Salaam sikagi sana, na kuaga nazunguka huko naandaa matamasha yangu. Shanaelewa vizuri. So kufanya kuwekeza kwenye watu hawana shukrani inaumiza sana. Shanaelewa vizuri. So mimi unavyoniambia kwamba eti sijampost huyu, eti sijampost Diamond, yani hawaoni kama nina Mambas TV.
Post Diamond.
Kwa nini aseme kwamba Dudu Baya sasa hivi amefungua TV, Dudu Baya sasa hivi amerudi kwenye Instagram follow hapa? Kwa nini? Na sio yeye tu, wasanii wote. Shanaelewa vizuri. Mimi sina chuki na msanii yoyote, na ndio maana mimi nakamatwa na polisi, napelekwa gerezani, napigania maslahi ya wasanii, sio maslahi yangu, maslahi ya wasanii. Lakini mimi niko gerezani hata hawaji Segerea. Mimi niko mahakamani, hata mahakamani hawaji. Waulizeni hao. Walikuwa hawajui kama nina kesi na Joseph Kusaga. Walikuja mahakamani, walikuja polisi Oysterbay, walikuja Segerea, nimekaa siku 10, hawajaja. Na wanajua nina kesi. Na mpaka mimi nimeshinda kesi Wasafi TV na radio, hakuna siku wametangaza Dudu Baya ashinda kesi, kwa sababu wanafanya biashara pamoja na Joseph Kusaga. Hiyo nimekupa.
Hiyo nimeelewa. Sasa unafikiri kwa nini love yote hii ambayo brother ulikuwa umeionyesha saizi love kwenye game haipo? Nafikiri ni kwa nini love imepotea?
Vijana wa sasa hivi shetani wa tamaa amewateka sana, na pia wanatokea kwenye familia zinazoamini ushirikina. Kijana yoyote wa sasa hivi ambaye anatoka kwenye wazazi baba na mama wanaishi kwa kutumia ushirikina, na bado wazazi wao ni maskini. Hata wewe sasa hivi ukiwa na TV utaambia mwanangu tukupeleke kwa mganga, hii Mpalla TV itarogwa hii. Mimi babangu mzazi mpaka anafariki na mamangu, nimeumwa mimi, niko nyumbani Kisesa, niko hoi kitandani.
Ukiwauliza hata majirani Kisesa hawajawahi, na kwetu hakuna fence, labda mtu kaingia getini, ukifika tu kwetu nyumba ile pale hakuna fence, kila kitu unakiona. Hakuna mpishano wa waganga walikuwa wanaletwa pale ndani. Mamangu anavyonipenda angesema huyu karogwa, huyu ana maadui kwenye mziki, kaleteni mganga Bariadi, kaleteni mganga sui Maswa, sui wapi wapi wapi. Hakuna. Na mamangu anajua mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Hata ndugu zangu najua wana waganga wao huko, hawakuthubutu kuniambia hilo, wanajua ningenyanyuka nikakupiga hata makofi. Mimi mganga wangu namba moja ni Yesu Kristo, ndio daktari na mganga wangu namba moja. Damu ya Yesu Kristo ndio tiba, ndio kinga yangu. Umeelewa vizuri? So game ya sasa hivi haina love. Wasanii mara siwezi kumpa yule mkono atachukua nyota yangu.
Alikiba huyo.
Wengi sio tu juzi nimemwona nani ule wa Mwanza, nani mdogo wetu PNC anasema Dogo Janja alichukua nyota yake. Sasa unajua anacheka.
Si ana hasira akamwambia dogo muongo la nitafuti. Wewe ndio unataka nyota yangu.
Eti alichukua nyota yangu. Kwa hiyo kila mtu mbona mimi? Yaani mimi nakupaga mkono hivi. Eti Diamond atajua mimi nikutana na Diamond mkono huu hapa baba. Huu mkono una damu ya Yesu hapa. Yaani mimi utosi mpaka unyayo nimefunikwa na kinga ya damu ya Yesu Kristo. Kama wewe unachota nyatu mimi nakupa. Hakuna uwezi kuichukua nyayo nani nyota yangu. Hata hapa nimekaa uchote nyayo zangu peleka unakojua wewe. Utaungua wewe. Shanaelewa vizuri. So wasanii wa sasa hivi kutokana wa familia zao zinawaaminisha uchawi. Na ndio maana hawatembeleani majumbani kama tofauti na sisi zamani. Hata wakienda kwenye show ya pamoja Mtwara, huyu haingii chumba cha mwenzake, yani wanaogopana kwa sababu unakuta begi la msanii badala ya kuwa na nguo na viatu lina matunguli, sio tunguli, matunguli hilizi na madawa ya kuoga kabla hajatoka nje, kama wacheza ngoma za kienyeji. Naonaga hata kwenye tour kuna msanii mwingine, yani mnatoka vyumbani hotelini, kuna costa hii hapa, mpande mwende uwanjani, unakuta yeye kashaambiwa lazima uhakikishe wenzako wote wako kwenye costa, wewe ndio uwe wa mwisho. Hao wasanii wapo hata Zanzibar kwa Safi Festival nilishuhudia, Mwanza nikashuhudia, Iringa nikashuhudia. Kaza mimi nachekaga.
Nakaa kuna Costa jamaa anawategea.
Yani wanategeana, sio kwamba wanategea waje pamoja. Yani kila mmoja wote wameshaisha ule. Wote yeye ndio anakuja mwisho kwa sababu ndio sharti alilopewa na mganga. Sasa mimi waga nacheka, alafu mimi nina kale keupe tu nakunywa nacheka, nasema si umeambiwa wa mwisho. Sasa utakuwa wa mwisho jukwani sasa. Sisi tumetangulia kwenye costa, kwenye gari kwenda uwanjani, kwenye show. Wewe si ni wa mwisho. Sasa na kwenye show utakuwa wa mwisho. Mimi nikipanda kwenye show mpaka waulize Wasafi, nawaambiaga mimi siangalii muda. Wewe nipange saa 2. Show si mpaka usiku. Nipange saa 2, nipange saa 3. Mimi nataka nipite nisepe na kijiji nikatulie zangu.
Yeah?
Waulize Wasafi, watakwambia yule jamaa anasemaga nipange. Wao ndio wanakataa, hapana blaza, wewe unakubalika na watu wengi, lazima tukuweke saa 7 saa 8. Sio, lakini mimi naambia goya, weka hata ngoma, weka hata saa 3 hapo. Weka saa 4 uone ninavyosepa na kijiji. Sababu Yesu amenitangulia kwenye hatua zangu.
Sawa. Laza, hebu tu conclude kwa hili hapa. Au sio? Katika